Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini. Mji huu utachomwa, ondokana jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu au
Hizi vitu tunazifunga. Nirudie.
Na vyote vilivyomo, acheni dhambi zenu, msije angamia. Tazameni dalili zote zimetimia, watu wapendana sana, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, ukahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini we kwa kushiriki dhambini we kuangamiza pesa na mali, mwenye fanya haki toroka dhambi, utaona mazina thamani kubwa, gari, nyumba, mavazi pamoja na wanyama, wakubwa kwa wadogo, teketea motoni, majivu ya kabara wa dhambi mauti.
Aya, sawa kabisa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia, ametuwezesha, tumeweza kufika katika sehemu hii tena, ikiwa ndiyo siku yetu ya pili ambayo tuko hapa katika mji wa Kisumu, na tukiwa na mpango wa kuwa hapa takribani siku 14, maana tumebeba ujumbe mzito ambao wakaaji wa mji wa Kisumu wanahitajika kusikiliza tena kwa makini. Na ujumbe wa Mungu, hakuna ujumbe wa Mungu wa kweli ambao ni mara mbili. Ujumbe wa Mungu wa kweli ni mmoja, ila ukubali ama ukatae. Ukikubali utakuwa pande ya Mungu, ukikataa utakuwa pande ya shetani. Maana kuna Mungu na kuna shetani, na kuna ukweli na kuna uongo. Na hayo yote ni mtu anayechagua pande ambaye anataka kukaa. Hakuna mtu anayechaguliwa, wewe ndiye utakayechagua unataka pande gani. Kama ni ya Mungu mwenyewe utachagua, kama ni ya shetani mwenyewe utachagua. Na kila pande ina malipo yake, kila pande ina malipo yake. Sasa shida ni kwa sababu wanadamu wamevamiwa na shetani kwa ujaja. Shetani amevamia wanadamu kwa ujaja, na kwa sababu shetani anatumia ujaja, maandiko nayo yanamfunua shetani, yanamuonyesha ndiye huyu. Sasa wewe utakapomjua shetani mahali yako, wewe unafanya hima, unaepukana na unaondoka, unafunga vilago, unasema ya kwamba shetani, kwa heri, kwa heri, hatuwezi tukaishi pamoja na wewe, nimekujua leo na sitakutumikia tena. Kwa hivyo kazi yetu leo na kesho na kesho kutwa, mtoto na mtodogoo, ni kumfunua shetani, watu wamjue, waepukane na shetani. Kuepukana na shetani ni kuachana na sehemu ambayo ina uongo na kuingia sehemu ambayo ina ukweli, ndio utakuwa umeepukana na shetani. Ukiangalia kwenye meza kuna vitabu zaidi ya kitabu kimoja. Sisi tunaitwa watu wa vitabu, R Kitabu International. Yaani sisi ni watu wa vitabu, tumesoma vitabu, na tunapoelezea habari za imani hatukurupuki maneno, hapana. Tunaelezea kwa usahihi, na baada ya kuelezea kwa usahihi tunapeana nafasi ya mtu ambaye atatuuliza swali. Na kuna mtu ambaye alipiga simu hapa Kisumu, lakini yako Nairobi. Ni mtu tu ambaye anadai ni wa dini. Akapiga simu akasema huo mkutano wa Kisumu ufungwe, sio askari, ate ni pasta. Ate anasema mkutano huo wa Kisumu ni mkutano ambao utaleta vita. Hivi mimi nawauliza, tangu tuanze kuhubiri hii Kisumu, tumewahi kupigana na nani? Watu wengine mimi na shida ni habari zao sana. Yaani mtu anachukua simu anapiga ate mkutano hii ya Kisumu ifungwe.
Hawa watu wafunge mkutano, uhusu mkutano wako. Tafuta mkutano mwingine wa kufunga, sio huu. Huu ni mkutano wa Mungu na mwanadamu hata ufunga. Unajua katika serikali yetu ya Kenya kuna sheria, na ni lazima hata wahubiri wanapohubiri watii sheria hiyo. Haujaruhusiwa kutukana mtu au kutukana dini yake, hujaruhusiwa. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukaja hapa tuanze kuwatukana watu wa Kisumu na kutukana dini zao, haiwezekani. Kile ambacho tunafanya, tunasoma vitabu vinavyotumika kwenye imani mbalimbali, tunasoma, tunaliganisha hili na hili. Tukishaliganisha tunapata ukweli ni upi. Sasa ukweli huo hatukulazimishi ufuate. Wewe ndio utakayesema nimejua ni ukweli, nimeamua kufuata. Si hatukulazimishi jameni. Na Biblia sisi tunaiamini na tunaamini ni vitabu ambavyo Mungu ameandika kupitia kwa manabii wake. Kwa hivyo wale ambao hawaamini Biblia hatujawalazimisha muamini, na tunawauliza kama hamuamini na mna hoja za msingi zinaweza kuonyesha Biblia sio kitabu cha Mungu, tuleteeni hoja hizo, tutasikiliza. Tuko na Qur'ani, na si ati ya kwamba hiyo Qur'ani tunaiamini, kwa maana kama tungekuwa tunaiamini tungekuwa Waislamu, lakini bado sisi ni Wakristo na Qur'ani tumesoma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, tumesoma yote, tumemaliza, na bado hatujaingia Uislamu. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ukituuliza sisi kwa nini hatukui Waislamu, tunaweza tukasema, na ndio tumekuja tuseme, na kama tumekosea tunaruhusu mtu wa kutukosoa. Ndio unaitwa mkutano wa hadhara, mjadala, dialogue, majadiliano. Tuzungumze kwa amani, sio kwa vita. Hapana, mimi siko tayari kupigana na mtu. Mimi siko tayari. Kama wewe uko tayari kutoa vita, mimi siko hapo. Mimi niko tayari kuprove kile ambacho ninafundisha kwa maandiko yaliyoandikwa. Afadhali hata kama umeshindwa sana na maandiko, uargue pengine gazeti iliandika, kitabu cha mwanahistoria aliandika, pengine uargue namna hiyo. Lakini kuargue tu na mdomo, oh, unajua hawa watu wameenda Kisumu, wanaenda kuhubiria Waislamu, watapigana, wakipigana watasaidiwa na nani? Usitusaidie sisi, hatujaomba kusaidiwa na wewe, maana sisi hata hatuko tayari kupigana. Na tumefanya mikutano hii unayoona takribani miaka 17 na hakuna mahali popote pamewahi toka vita. Mimi unaona hapa nimefanya mkutano Isiolo. Isiolo ni sehemu ambaye 60% ni Waislamu. Nimefanya mkutano Isiolo na ninapanga mkutano wa Moyale. Mkutano wa Moyale ninaupanga, nitaingia Moyale. Na mimi nikifika Moyale ninajua wale Waislamu wa Moyale watanisikiliza hoja zangu. Kama wana kitu ambaye watanirekebisha kwa hoja, nitakuwa tayari. Lakini mimi kwa imani yangu lazima niwaliganishie, lazima niwahubirie wale ambao hawajakubali imani yenye mimi nimeamini ni ya kweli inayotoka kwenye maandiko. Hiyo ndiyo sababu hatuwezi tukakaa nyumbani. Imagine wewe unaona kutoka Nakuru kuja hapa nikae siku 14, unaona kama ni kitu rahisi? Hebu wewe jiulize saa hii, uambiwe utoke uende sehemu siku 14, uache watoto wako, uache mke wako, unaona kama ni jambo rahisi? Watu wangapi wanakubali? Wale watakaye kubali ni wale wameahidiwa, ukienda tutakupea pesa fulani. Sisi tumeahidiwa na nani? Hakuna kitu tumeahidiwa. Hata tukija Kisumu tumeahidiwa kitu fulani tutapewa. Sisi tunawaletea Injili ambaye tunawaletea yenye tumekabidhiwa, ndio tunawaletea. Biblia tunaiamini, Qur'ani tumeisoma, lakini bado kuna dukuduku bado ndani ya Qur'ani ambaye wahusika tunawauliza watusikilize. Wakishatusikiliza kama tumekosea, wasikose kutuambia, watuambie tumekosea wapi. Maana pengine tumesoma tukakosa kuelewa, kuja utuambie hapana, Hapa mlisoma hamkuelewa, maana ni hivi, ni hivi, ni hivi, tutakusikiliza. Kwa hivyo tunaanza mnakasha. Na kama nilivyowaambia jana, Biblia ina utaratibu. Inasema kabla ya mambo yote sala ndio inahitajika kwanza. Kwa hivyo tutaomba alafu tuweze kuendelea. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalisifu jina lako kwa sababu wewe ni mwema na hatuna mwingine kama wewe, maana wewe ndiye kimbilio la mahitaji yetu. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi tunapoanza. Shetani ambaye anapanga kuangamiza na kuharibu mkutano huu ashindwe. Hawa wanaojiita wahubiri ambao hata hawajaelewa kazi inayohitajika kufanywa na wahubiri, uwasaidie Bwana kwa Roho wako Mtakatifu waweze kugeuka na kuingia ndani ya shamba lako kukutumikia, wala sio kupiga neno lako. Bariki wakaaji wa Kisumu, wabarikie pamoja na nyumba zao, kazi ya mikono yao uwabarikie. Zaidi ya muno ujumbe huu uwasaidie uweze kuwaandaa wao kwa ujio wako wa mara ya pili. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa jana tulikuwa na mada. Mada ya jana ilipita bila kupingwa, maana hakuna Muislamu yeyote katika mji wa Kisumu aliyekosoa hoja zetu za jana. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kusema Yesu si mwana wa Mungu kwa mujibu wa hoja za jana. Jana ilieleweka ya kwamba Mtume Muhammad ambaye Waislamu wanampenda na wanasema ni nabii wao, alikuwa na matatizo ya kuwa hakujua kusoma wala kuandika. Hiyo tulisoma kwenye Qur'an na tukapata vitabu vilivyomtangulia vilikuwa vina ushahidi tosha Yesu ni mwana wa Mungu na alisujudiwa. Hiyo tuliona jana. Kwa hivyo Mtume Muhammad tukapata anasema ati kama Mungu angekuwa na mwana, yeye angekuwa wa kwanza kumwabudu. Tukashangaa, tukashindwa, haya atakuwaje wa kwanza wakati Waislamu wanasema ni yeye wa mwisho? Kwa hivyo hapo akatupiga chenga, tukaona alikuwa na shida tu ya kukosa kusoma vitabu vilivyomtangulia. Mada ya leo nataka nisome Qur'ani na Biblia ndio tujenge hoja, tuanze mada. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Yohana 18. Yohana 19:18. Hebu soma 19:18. Kitabu kinaitwa Yohana. Nasema nini?
Inasema hivi katika 19:18, kitabu ni cha Yohana Injili.
Hey. Hey.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Inasema nini?
Wakamsulubisha huko
Biblia inaongea sasa. Wale ambao wanaamini Biblia, wanaitumia Biblia, ndio hiyo inaongea sasa. Inasema wakamsulubisha huko.
na wengine wawili pamoja naye,
Hakusulubiwa peke yake, alisulubiwa na wengine wawili pamoja naye.
umoja huku na umoja huku,
Mmoja alisulubiwa huko na mwingine akasulubiwa huko.
na Yesu katikati.
Hey, hiyo ni Biblia. Biblia imeongea na ikasema Yesu alisulubiwa katikati ya watu wawili. Soma mstari wa hapo wa 30 na 33. Nasema nini?
30-33
Na najua pengine umeweka Qurani ya Ahmadiyya hapo, kama hujaweka uanze kutafuta.
inasema hivi: basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki.
Ndio. Hebu anzia, unasoma ngapi?
19:30 Ndiyo.
30. Hebu soma 32.
32 inasema hivi: basi askari wakaenda wakamvunja miguu, wakamvunja miguu wa kwanza
Yule wakamfuja miguu wa kwanza na wakafuja miguu wa pili.
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Unaona, wale waliosulubiwa pamoja na Yesu walivunjwa miguu, wote walivunjwa miguu.
Lakini walipomjia Yesu
Wakati walipoenda kwa Yesu,
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
unaona Biblia inasema alisulubiwa katikati ya watu wawili, na hawa watu wawili wakavunjwa miguu. Walipoenda kwa Yesu wakapata amekwisha kufa. Hiyo ni Biblia. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Biblia alisulubiwa na akafa. Hiyo ni Biblia. Nayo Qur'an Al-Karim inasema nini? Qur'ani Sura ya 4 aya 157. Waislamu wote kimya, Wakristo wote kimya, vitabu viongee, Qurani iongee, Biblia iongee. Hapo sasa tunatafuta mada ya leo. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Ili Qurani nayo inasema kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
hali hawakumuua
wala hawakumuua.
wala hawakumsulubu.
Wanasema wamakataruhu wamasarabuhu walakini subiha lahum, yani wanasema Yesu hakuuawa, Yesu hakusurubiwa, ni mtu mwingine alisurubiwa, watu wakafikiria ni Yesu. Sasa hizi vitabu mbili zinaongea vitu mbili tofauti. Kitabu cha kwanza alisulubiwa, kitabu cha pili hakusulubiwa. Maana hakuna ukweli mbili, ukweli ni moja. Lazima huo ukweli tuutafute. Kama hakusulubiwa tutajua, kama alisulubiwa tutajua. Kile tutafanya, vitabu vya Mungu ambavyo viko juu ya meza tutazitumia, lakini kabla hatujazitumia ninataka niwaelezee kuhusiana na Waislamu. Unajua kuna watu wanafikiriaga Waislamu ni dhehebu moja. Si kweli. Waislamu wamegawanyika madhehebu mengi mengi. Sasa ninataka nisungumzie madhehebu mbili. Dhehebu la kwanza ndio hilo tumesoma Korani yao. Wamesema hata msalabani hakufika, hata ni mtu mwingine alisulubiwa, sio Yesu. Waislamu wengine nao wanasema ni uongo, alifika msalabani lakini hakukufia msalabani. Hata hapo msalabani alifananishwa kwao kama maiti, ati alisilahi. Aliposilahi wanasema kuna watu walikuja wakamtibu Mariamu Magdalene, akatolewa hapo msalabani, akatoroka akaenda Kashmir, India. Alipoenda Kashmir, India, akaoa. Alipooa akazaa watoto, akaishi huko India 120 years, akafariki, akazikwa, na mpaka kaburi yake mpaka wa leo iko India. Hao ni Waislamu wanaitwa wa dhehebu la Kihamadia. Msikiti wao ule pale kwa hapo kado kado, ukienda na hii barabara hivi, ile barabara ya kuingia hiyo, kuna msikiti wao iko hapo. Hao wengine nao wana msikiti wao uko pale chini. Hawaya wako pale chini na hawa hawaelewani. Hawa wanaita wale makafiri na hawa wanaita hawa makafiri. Hiyo najua mjui. Nyinyi nafikiri mnafikiria mkiona tu. Najua mnafikiria yote kwa sababu ni misikiti wote ni Waislamu. Bada. Sasa Qurani yao uko nayo?
Niko nayo mwalimu.
Iko wapi? Ndio hiyo eh?
Ndio.
Sasa nisomee hiyo Qurani 458. Nisomee hiyo.
Inasema hivi 458 Qur'ani
Ehe. Hiyo ukitaka hiyo Qurani enda kwa hiyo msikiti watakuuzia. Nafikiri wanauzaga 1500 hivi hapo kwa hiyo msikiti. Hiyo tunasoma. Hii ingine ni gumu kupata kwa msikiti hapa. Hii ingine labda nikuuzie kama unataka. Lakini hiyo tunasoma iko hapo kwa msikiti. Hata ndio nilinunua. Nilinunua hapo. Sasa tunaisoma hiyo Qurani sasa. Soma tusikie.
458.
Hiyo ingine ilikuwa 457. Lakini hii ni 458. Wanasema nini?
Na kusema kwao, hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani,
Hali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani. Ukisikia jina la Kiswahili kufisha, ni maana hawakumuua msalabani.
bali walifananishwa kwao kama maiti,
Alifananishwa kwao Kama maiti.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana kwalo kwa yakini wanashaka nalo, wao hawalijui hakika yake isipokuwa wanafuata dhana, na kwa yakini wao hawakumuua.
Ndio. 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 Hawakumuua pale msalabani. Hawa wanasema Yesu hakukufia msalabani. Kukufa wanakubali, wanasema kukufa alikufa, lakini si msalabani. Alikufia India. Sijui alianguka na gari ama alikufa kifo cha namna gani, sijajua. Hawajatuelezea kile kilimuua huko India. Sijui alikufa kwa uzee ama alikufa. Hao ni Waislamu wale wa msikiti ile iko pale. Na kama wako wakanyage hapo waseme nimedanganya. Kama wako. Sasa naomba unipe fafanuzi yao, maelezo ya hiyo haya. Wanasema nini? Kuna jina wanaita Wamakataruhu. Hawa wanasema Wamakataruhu ni jina la Kiarabu. Hawa wako na msikiti huko hapa chini, wakitafsiri hilo jina Wamakataruhu wanasema hawakumuua. Hawa nao wakitafsiri hilo jina Wamakataruhu, wacha niwaambie, Uislamu kama wangesoma Kiswahili wangebatizwa. Shida yao tu ni Kiarabu. Kiarabu tu ndio imewaharibu. Na usiende madamu, najua hata wewe unakubali hivyo. Kiarabu tu ndio imewasumbua. Kama mngesoma Kiswahili mungekuwa Waislamu. Sasa nisomee hilo jina.
Inasema hivi
Ndio. Hiyo fafanuzi yake hiyo.
katika inasema wamaswalabuhu, wala hawakumfisha msalabani.
Hey. Wamaswarabuhu, wala hawakumfisha msalabani.
Baadhi ya watu hufasiri neno hili
Baadhi ya watu hufasiri neno hili
kuwa hawakumsulubu,
kuwa hawakumsulubisha,
kwa maana ya kuwa Nabii Isa
ate kwa maana ya kuwa Nabii Yesu
hata kupigiliwa msalabani sivyo.
wanasema hata hakupigiliwa msalabani. Sasa wanasema sivyo. Ni nini neno hili?
Neno hili maana yake kuwa
Neno hili maana yake kuwa
kwa kupigiliwa.
si wewe ndio unasoma vibaya. Neno hili maana yake ni kuua.
Inasema neno hili maana yake ni kuua kwa kupigilia na kufunga mtini.
Kwa wapi? Unaona, hawa wametafsiri wanasema neno hilo maana yake ni kuua ama kupigilia mtini. Kwa hivyo hawa wanasema Yesu alisulubiwa kabisa. Hayachukua hawa wengine wanaitwa Suni, hawa ndio wakali hawa. Hawa ni wapole, wala wa ile msikiti hawana maneno, lakini hawa wa chini. Haya, ile 157 soma hiyo.
Inasema hivi 457 Qur'ani, na kwa ajili ya kusema kwao
Ndio. Naomba fafanuzi ya hiyo haya. Wale wamefafanua wamesema hilo jina maana yake ni kuua kwa kupigilia mtini. Hawa nao wanasema maana yake nini?
mpinduo wa aya hii walioifanya ya 159
Unaona, wanasema hii wamepindua, wameifanya kuwa 158.
tumekwisha kubainisha katika aya ya 56 ya Ali Imrani
Hey. Ndio.
cheo chao wa Kristo na Mayahudi walivyosumulia ubaya Jarir Jalal.
Hey. 157 ndio nasoma maelezo yake.
Ndio 157
Maelezo yake 457 maelezo yake.
inaanzia 458 mwalimu.
Nataka hilo jina tu. Wanasema wametia ukafiri wao katika hii aya. Hawa wanasema wale wametia ukafiri wao. Hebu soma. Kama upati wacha nielezee, maana watu wako hapa wanasikiliza. Kama mtu atabisha tutakuja tuangalie. Sasa sikieni. Kumbe Waislamu wao wenyewe hawajakubaliana kuhusu kifo cha Yesu. Wengine wanasema alikufa, wengine wanasema hakufa. Hawa wanasema hivi, nataka nikuelezee ndio nikiingia kwa mafundisho uelewe nafundisha nini. Hawa wenye msikiti wa pale chini wanaitwa Suni. Wanasema Mungu alimunyanyua kwake. Kwa hivyo wale wanamngojea Yesu arudi, si akuje aokoe watu. Wale wanamngojea akuje auwe mtu anaitwa Dajali mwenye jicho moja, alafu aoe, alafu akufe. Hao ndio wanagoja. Wanamngojea Yesu akuje auwe Dajali, aoe, akufe. Hawa nao wanagojea Yesu akuje kufufuliwa, bado yuko kaburini. Tunaelewana? Sasa wewe uniambie hivi Mkristo, tunyamaze hii?
Tukae kanisani tuseme mambo iko sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo iko sawa hapo? Haiko sawa. Lazima tuweke hiyo mambo sawa sawa. Na kwa sababu hatutaki kupendelea, mimi ile kitu naamini, hata saa hii ukisema uandike kitabu pale ate ndio udanganya watu, lazima utachanganyikiwa. Kweli ya Mungu huwezi ficha. Amka asubuhi uchukue blanketi useme nitafunika hii jua leo, hamtaota.
Nimepata mahali hapo mwalimu.
Umepata eh?
Ndio.
Hebu soma.
Basi hana ruhusa Muislamu kuitakidi hii itikadi ya kikafiri ya kuwa Nabii Isa alisulubiwa.
Hey. Ndio. Aha. Hey.
Tusiharibiwe dini yetu na Wakristo na hawa nao wanaojidai kutaja kamusi la Lan Akrabu.
Hey. Hey. Na hawa nao hey. Hey.
Uongo hamna humo, wasemao kudanganya tu huko.
Kuna jina nataka wametia ukafiri wao katika hii aya. Hapo tu ndio utanisaidia. Sasa ile kitu ambaye nilikuwa nasema ni hii, hakuna wakati uongo unaweza ukafaulu kuficha hii Korani hii, maana tutaanza operesheni, utapata ya kwamba haiwezi kutumika kupiga kifo cha Yesu, lazima itachanganyikiwa. Saa hii utaisikia. Sasa mimi kama kuna Muislamu anayenisikiliza, tafadhali sikuchukii na kupenda tena sana, lakini imani hiyo yako ya Kiislamu naichukia kabisa, siipendi, maana ni ya uongo, na uongo mwenyewe mimi nitaproof. Kwanza, Qur'ani inasemaje? Hebu nipe Qur'ani 2:121. Inasema kuna vitabu zingine kado. Hebu sikiliza, kuna vitabu zingine kado na Qur'ani, kuna vitabu zingine, lakini wale Waislamu tuko nao leo wanatumia kitabu kimoja tu, Qur'ani. Vitabu zingine hizo zingine za Mungu hawana. Ukienda kwa msikiti wabie, iko wapi Torati ya Musa? Hatuna. Zaburi ya Daudi? Hatuna. Injili ya Yesu? Hatuna. Mko na gani? Tuko na Qur'ani tu. Sasa mtatusaidiaje sasa? Kama mna kitabu kimoja tu, mtatusaidiaje? Lakini Wakristo ni wenye elimu. Maana ukienda uliza Wakristo, kitabu cha Isaya ndio hii, ya Yeremia ndio hii, ya Ayubu ndio hii, Torati ya Musa ndio hii, Zaburi ya Daudi ndio hii, Injili ya Yesu ndio hii. Sasa watu ambao wana vitabu na watu wako na kitabu kimoja, sasa nani wasomi? Hata ukitumia akili zako tu za kuzaliwa, Wakristo ni wasomi kuliko Waislamu. Na Qur'ani nakubali, Qur'ani nakubali. Hebu soma hiyo andiko kwanza.
221.
Hey.
Wale katika ahlul kitab
Wale katika ahlul kitabu tuliowapa kitabu Torati, Injili, Sikiliza, si vitabu, kimeitwa kitabu.
tuliowapa kitabu, Taurati, Injili, Zaburi.
Na kitabu hicho ndani kuna Torati, ndani kuna Zaburi, ndani kuna Injili. Hicho kitabu kinaitwaje kwa jina moja? Qurani 16:125. Piga fafanuzi yake, tafsiri hali ya Barwani, Ali Muhsin al-Barwani. Soma tusikie. Anasema hao wenye hizo vitabu wanaitwaje? Soma tusikie.
Inasema hivi katika 16:125, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia,
Hey. Ndio. Jadiliana na watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia, Wa Biblia.
katika watu wa nini? Kumbe hicho kitabu ambacho kimejaa vitabu ndani kinaitwa Biblia. Kwa hivyo Biblia ni jina moja linalomaanisha vitabu, sio kitabu. Biblia ni vitabu. Ndio unaona kuna kitabu cha Isaya ndani, cha Yeremia ndani, cha Amosi ndani, cha Ezekieli ndani. Ndio inaitwa Biblia, mkusanyiko wa vitabu. Sasa kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, Waislamu wanaambiwaje na Korani 16:43 Qur'ani? Sikiliza sasa, kama kuna Muislamu anataka kujifundisha atajifundisha, lakini kama wewe tu kazi yako ni kutetea dini yenye uwezi ukaprove, ndio hutasikiliza. Sikiliza hoja zangu, Uone kama kuna moja unaweza ukabahatika kuvuja moja peke yake. Soma hiyo.
Inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako.
Hey. Muhammad anaambiwa huyu Mungu wao, na niliwaambia jana Waislamu wanadai Mungu wao ni mmoja, lakini akiongea anaongea wakiwa wengi. Anasemaje?
Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
Ati hatukuwapeleka. Huyo ni mmoja kweli? Waislamu Mungu wenu ni wengi, si mmoja eh?
isipokuwa wanaume
Isipokuwa wanaume
ambao tuliwafunulia wahi.
Unaona, huyu Mungu hajawahi kutuma nabii mwanamke, lakini Mungu wetu sisi tunaona Debora nabii mke, Miriamu nabii mke, lakini huyu hana nabii mke. Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu si wetu sisi, ni wao. Anasema nini? Eh?
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Ndio Kumbe Waislamu kuna mambo hawajui, lazima waulize wale wana vitabu za Mungu Unaona?
Za kale.
Kwa hivyo hakuna Muislamu kwa hii Kisumu anavaa kujipiga kifua ati atawafundisha Wakristo. Wakristo ndio ambao watawajibu Waislamu, maana Waislamu wameambiwa waulizeni. Wakristo nao wanaambiwaje? Petero wa kwanza 3:15. Wakristo wanaambiwaje?
Inasema hivi 3:15, kitabu ni cha Petero wa kwanza.
Ehe.
Muwe tayari siku zote,
Muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, kwa upole na kwa hofu.
lakini na Kumbe Wakristo wanaambiwa wafanyeje?
Wajibu.
Waislamu wanaambiwa wafanyeje?
Waulize.
Sasa mwenye kujibu na mwenye kuuliza nani mwalimu?
Mwenye kujibu.
Si ndio? Wakristo ni walimu. Wakristo ni walimu. Kama unapiga hiyo, kaa hapo. Jua linawaka. Sasa kwa mada ya leo, Yesu alisulubiwa akafa na akafufuka. Wakristo tunafundisha sasa Biblia. Wewe Yesu mwenyewe uliyesulubiwa, tupe habari hayo maneno yako ya kusulubiwa na kufa na kufufuka, tutapata wapi? 24:44 Luka. Soma tusikie.
Inasema hivi 24:44, kitabu ni cha Luka.
Hey. Ndio.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu
Yesu akawaambiaje? Hayo ndiyo maneno yangu
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, Hey.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa
Lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
na katika manabii
na katika manabii.
na Zaburi.
Unaona, Yesu anasema habari zangu zinapatikana kwenye Torati ya Musa, zinapatikana kwenye manabii na zinapatikana kwenye Zaburi. Kwa hivyo kama wewe leo utafundisha kifo cha Yesu bila kunukuu hizo vitabu, haufundishi. Sasa maana hapa tuko na Torati, manabii na Zaburi. Kwa nini ni 3:19, 15 Kumbukumbu ya Torati? Kwa sababu ushahidi wa mtu mmoja si kweli. Leo Waislamu hawawezi wakatuletea hata Yesu hakusulubiwa kwa ushahidi wa Korani tu. Kama wanataka tujue Yesu hakusulubiwa, watumie vitabu zote za Mungu. Hebu kwanza nikuletee kitabu kingine hapa. Haya, shika hii. Nipeanie hapo. Hii inaitwa, hizi zinaitwa hadithi za Mtume Muhammad. Hapa lazima kieleweke. Hakuna kitabu kinahitajika kwa ushahidi hatujabeba, tuna ushahidi wote. Kwa hivyo hapa hakuna paukwa pakawa, pana. Hapa ni ushahidi. Haya, soma andiko hiyo.
19:15, kitabu ni cha Kumbukumbu.
Hey.
Biblia inasema hivi, shahidi mmoja asimuinukie mtu awe yoyote,
Inasemaje? Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yoyote,
kumshuhudia kwa uovu wowote, wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote.
Ehe. Ndio. Twende.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
ama Kumbe jambo lazima liwe na mashahidi wawili ama wangapi?
Watatu.
Sasa Waislamu kufundisha Yesu hakusulubiwa wanatumia kitabu gani?
Qur'ani.
Ushahidi wa mtu
mmoja.
Tunawauliza Waislamu wa Kisumu, munasema Yesu hakufa, Tunaomba ushahidi mwingine kando na Qur'ani. Muna vitabu zingine gapi zenye mnafaa kutoa ushahidi? Hayachukua hiyo Asili ya Uongofu, ukurasa wa 197. Sikiliza, Mungu wa Waislamu ana vitabu gapi? Hayo hana kitabu kimoja tu. Ana vitabu gapi? Fungua
167.
97, 197.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi, hakika haya
187. Si unaona, si nimeweka rangi hapo.
Inasema hivi. Acha tuanzie hapa mwalimu ili tuteremke vizuri.
Hebu soma.
Inasema katika haya yalimo ndani ya Qur'ani, pia yamo katika vitabu vya zamani Aya ya 19 ambayo vitabu vya Ibrahimu sahifu 10.
Ndio. vilivyo. Kumbe Ibrahimu ana vitabu sahifa ngapi?
10.
Ndio.
Na pia vitabu alivyopewa Musa sahifu 10.
Sahifa 10.
Pia na Taurati.
Pia na Torati.
Na pia sahifa 50 kwa Nabii Shethi. Na sahifa 30 kwa Nabii Idrisa. Na Zaburi kwa Nabii Daudi. Na Injili kwa Nabii Isa. Na hii Qur'ani kwa Nabii Muhammadi.
Vitabu vyote ngapi?
Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu,
Jumla ya vitabu vya Mungu wa Waislamu
alivyoteremsha kwa mitume yake ni vitabu 104.
100 na ngapi?
Na 4.
Kumbe vitabu vyote vya Mungu wa Waislamu ni vitabu ngapi?
104.
Sasa kwa nini Waislamu watumie kitabu kimoja, Qurani, wakati wako na vitabu 104? Kama Waislamu wanataka kutuhubiria, watumie vitabu hizo zingine, wasitumie Qurani peke yake. Sasa kwa sababu Wakristo wana vitabu, Torati wanayo, Zaburi wanayo, Injili wanayo. Torati inatabiri kifo cha Yesu kwa njia gani? Hesabu 21 mstari wa 8. Huyo ni Musa anaogelea Yesu msalabani, lakini kwa njia gani? Msikilize.
Inasema hivi 21:8, kitabu ni cha Hesabu.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 8.
Huo ni utabiri. Anasemaje?
Inasema Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba,
jifanyie nyoka ya shaba,
ukaiweke juu ya mti.
Ukaiweke wapi?
Juu ya mti.
Kumbe Musa aliambiwa aweke nyoka ya shaba juu ya nini?
Ya mti.
Sasa kwa nini Musa aliambiwa aweke nyoka ya shaba juu ya mti? Yohana 3:14 ulikuwa ni utabiri uliyekuwa unatabiri Yesu kusulubiwa. Kivipi? Soma andiko.
Inasema hivi katika 3:14, kitabu ni cha Yohana. Na kama vile Musa
Kama vile Musa
alivyomuinua yule nyoka jangwani,
alivyomuinua yule nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu
hivyo hivyo mwana wa Adamu Kumbe kama alivyoinua nyoka jangwani juu ya mti, hivyo hivyo Yesu naye atafanyaje?
hana budi kuinuliwa. Atainuliwa.
Kwa hivyo Yesu atasulubiwa juu ya mti. Alitabiri nani? Musa. Yesu akasema habari zinapatikana kwenye Torati ya Musa, tumezipata. Akasema zinapatikana tena kwenye vitabu za manabii. Isaya ni nabii, alitabirije kifo cha Yesu? Isaya 53:12. Isaya, msikilize Isaya.
Inasema hivi 53:12, kitabu ni cha Isaya.
Inasema nini?
Biblia inasema hivi kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Kwa hiyo ndio, Tupe habari. Kumbe Isaya anasema kuna mtu alitoa nafsi yake hata kufanyaje?
Hata kufa.
Tupe habari.
Inaendelea kusema akahesabiwa pamoja nao na hao wakosao,
Akahesabiwa pamoja nao wakosao. Sasa huo ni unabii Isaya alitoa. Yesu wakati alipokuja alisema unabii huo unahusu nani? 22:37 kitabu cha Luka. Yesu mwenyewe sasa ndiye atakayetimiza unabii huo wakati atakaposulubiwa. Hatasulubiwa peke yake, Atahesabiwa pamoja na wakosao. Soma.
22:37, kitabu ni cha Luka. Kwa kuwa nawaambia hayo
Inasema nini? Mnawaambia hayo
yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu,
hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kwamba
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
na nani? Kumbe Yesu anasema yule unabii wa Isaya unatimizwa kwa nani?
Kwa Yesu
Atahesabiwa pamoja na nani?
na wahalifu.
Basi unabii huo ukatimia, Yesu akasulubiwa pamoja na watu wawili wakosaji. Isaya alikuwa ametabiri zamani na ikatimia tena kwa utaratibu. Tumepata hao ni mashahidi wawili. Yesu akasema tuende kwa Torati, manabii, tuende Zaburi sasa. Zaburi, wewe Daudi ulitabirije kifo cha Yesu? 22:1 Zaburi. Sikiliza Isaya, naye Daudi alitabirije? Soma tusikie.
Inasema hivi katika 22:1 kitabu ni cha Zaburi.
Hey, inasema nini?
Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu wangu.
mbona umeniacha?
Wewe unaweza fikia maneno hayo ufikirie ni ya Daudi. Huo ni utabiri. Lazima Yesu angetamka hayo maneno akiwa msalabani. Aliyatamka ama hakutamka? 27:46 Mathayo. Yesu akiwa msalabani, msikie hayo maneno hayo hayo atayatamka akiwa msalabani ili unabii utimie. Hakuna mwingine angetimiza. Wewe sema Eloi Eloi lama sabakithani, ukidai ni wewe, sio wewe. Unabii tayari ulitimia. Soma hiyo.
Inasema hivi 27:46, kitabu ni cha Mathayo.
Hey. 46 Mathayo.
Biblia inasema hivi, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasemaje?
Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu,
Maana yake yani, Mungu wangu, Mungu wangu.
mbona umeniacha?
Hayo maneno alitamka Daudi akitabiri Yesu akisema msalabani. Yalimuhusu Yesu hayo. Kwa hivyo Biblia sio kitabu ya kusoma kama gazeti. Ni kitabu ambacho kina utabiri na utimilifu wa utabiri. Hebu soma 18 hapo hapo.
18
Hebu soma 7, 22:7 hapo hapo.
22:7, kitabu ni cha Zaburi.
Ndio.
Inasema hivi katika 22:7 kitabu cha Zaburi, Biblia inasema wote wanionao hunicheka sana,
Ndio. Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya.
hunifyonya, wakitikisa vichwa vyao.
Kumbe hapo Zaburi Daudi anasema kuna watu wanamwangalia wanatikisa tikiza vichwa vyao. Hakuna watu waliyefanya hivyo kwa Daudi. Waliofanya hivyo walifanya kwa Yesu. Ulikuwa ni unabii Daudi anatoa, watu watatikiza tikiza vichwa vyao Yesu akisulubiwa. Walitikiza. 27:35 Mathayo. Sikiliza kama hawakutikiza.
Inasema hivi 27,
27:35 Mathayo.
Biblia inasema hivi katika 27:35 39 inasema hivi, nao waliokuwa wakipita njiani
39 soma. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana.
wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao, wakitikisa tikisa vichwa vyao
Hata wakifanyaje? Yale maneno Daudi aliyatamka yakatimia kwa nani?
kwa Yesu.
Unaona Biblia vile iko rahisi. Mtu alafu akuja akurupuke hata Yesu hakusulubiwa. Na hii Korani yake peke yake. Vitabu zingine zina ushahidi wa utaratibu ambaye uko ndani ya maandiko wa kusulubiwa kwa Yesu. Soma mstari wa 18 hapo hapo, Zaburi 22:18.
22:18 inasema hivi, 22:18 kitabu ni cha Zaburi.
Zaburi inasemaje?
Biblia inasema hivi, wanagawanya nguo zangu
Aha. Wanagawanya nguo zangu
na vazi langu wanalipigia kura.
na vazi langu wanalipigia kura. Hakuna vazi la Daudi limewahi kupigiwa kura, hakuna. Lakini tukienda kwa Yesu hayo yalitimia. Ilifanywaje? 27:35 Mathayo.
27:35.
Wakristo nataka niwaambie, hii dini ambayo inaitwa Uislamu msiione tu kama dini. Nataka niwaambie ile mipango imewekwa kwanza, haswa Area hii ya Nyanza, tukienda miaka 50 mtakuwa mnatafuta Ukristo kama shindano. Yeah? Kama hamtapiduka, musome na mfundishe watoto wenu imani. Wakipatana Waislamu wanasilimu, watu wanasilimu sana sana. Kwanza Waluhya, angalia hapa kunaitwa Mumias. Mumias saa hii huwezi hubiri kama hivi, watakasirika tu, wataanza kurusha mawe. Na hiyo nchi hiyo ilikuwa ni sehemu ya Wakristo, saa hii ni Islamic territory. Si ati ya kwamba waliingizwa kwa nguvu, hapana, wameingia kwa sababu hawakujua Ukristo ni nini. Soma hiyo.
Walipokwisha kumsulubisha,
Walipokwisha kumsulubisha,
waligawa mavazi yake,
waligawa mavazi yake.
wakapiga kura, wakapiga kura,
Hata wakafanyaje? Na Daudi alisema vazi lilipigiwa nini?
lilipigiwa kura.
Haya maneno yalitimia tena kwa taratibu sana. Yesu akisulubiwa, haya maneno yalitimia. Tunauliza Yesu, Yesu, Waislamu leo wanasema wewe haukusulubiwa, wanasema wewe haukufa. Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ukiwa hai, ukiwa na wanafunzi wako uliwaambiaje? 16:21 kitabu cha Mathayo. Yesu na
Inasema hivi, tangu wakati huo
tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi yake ya kwamba
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
inampasa kwenda Yerusalemu,
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
ndiyo, na kuuawa. Yesu anasema ataenda Yerusalemu, atatiwa mikononi mwa wazee na wakuu wa makuhani na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Mmoja wa mwanafunzi wake anaitwa Petro akasema, hapana, wewe Yesu hautakufa. Sikiliza Yesu vile alimjibu. Endelea.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro alimchukua akaanza kumkemea Yesu akisemaje?
hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hasha Bwana, wewe hautakufa.
Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro.
nenda nyuma yangu Shetani.
Kumbe hayo maneno ya kusema Yesu hakufa haikuwa ya Petro, yalikuwa ya shetani. Mwenye anafaa kusema Yesu hakufa ni shetani tu, kwa mujibu wa hiyo andiko. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Kwa hivyo ukiona leo watu wanahubiri ya kwamba Yesu hakufa, jua hiyo si Mungu amewaambia, ni shetani. Sasa ninaomba tuulize Yesu, umesema ukienda Yerusalemu watakukamata, wakutie mikononi mwa wenye dhambi, wakuue, siku ya tatu ufufuke. Hayo yalifanyika? Nisaidie 18:12 Yohana Injili. Wakati alipoenda huko Yerusalemu walimkamata. Tusome hapo.
Inasema hivi 18:12, kitabu ni cha Yohana Injili.
Hey. Inasemaje?
Biblia inasema basi wale askari na yule jemedari
Hey. Wale askari wa Kirumi na yule jemedari
na wale watumishi wa Wayahudi
na wale watumishi wa Wayahudi
walimkamata Yesu, walimkamata Yesu.
hata walifanyaje? Yesu alisema akienda huko atakamatwa. Ndio huyo alikamatwa. Walipomkamata wakampeleka mahakamani. Twende kwa mahakama. Mahakama iliamua kesi iamuliwe aje? 27:22 Mathayo. Tuangalie huko mahakamani kesi ilipoenda, mahakama iliamua afanywe nini? Soma tusikie.
Inasema hivi 27:22, kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akawaambiaje? Nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote, asulubiwe.
Wakasema wote. Unaona, wote walisema asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda?
Akasemaje? Kwani aliufanya ubaya gani?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
Wakapiga kelele wakasemaje?
na asulubiwe.
Na asulubiwe.
Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, ya wenyewe.
Ndio. Akatoa maji. Aha. Akasemaje? Ndio. Ndio.
Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasema nini?
Damu yake na iwe juu yetu
Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
na juu ya watoto wetu. Ndipo inasema hivi, ndipo akawafungulia Baraba,
Ndipo akawafungulia Baraba,
na baada ya kumpiga Yesu mijaledi
na baada ya kumpiga Yesu mijeredi akamtoa ili Yesu akatolewa ili asulubiwe.
akamtoa ili asulubiwe.
Waislamu leo wanasema hakusulubiwa, alienda wapi? Ati alipotelea hapo barabarani. Wanakubali kweli alifikishwa huko na ikasemekana asulubiwe. Hapo barabarani wanasema alipotea. Ati Mungu, wengine wanasema alipotea akaenda India. Wengine wanasema Mungu alimchukua hui mbinguni bila kukufa. Sasa tunauliza huyo huyo Pilato, maana wewe ndio uliotoa Yesu asulubiwe, ulihakikisha msalabani Yesu amesulubiwa ama alipotelea barabarani? 19:19 Yohana
Inasema hivi 19:19, kitabu ni cha Yohana Injili.
inasemaje? Inasemaje?
Biblia inasema, naye Pilato akaandika anwani
Yaani Pilato alienda hapo kwa msalaba akaandika anwani,
akaweka juu ya msalaba,
akaweka hapo juu ya msalaba.
imeandikwa, Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti.
Imeandikwaje? Hata nani? Alafu Waislamu anasema si Yesu, naye Pilato anasema ni Yesu. Sasa nyinyi Waislamu ambaye hamkuwepo na Pilato ambaye alikuwepo, sasa nani tutakubali? Yesu ni mwenye alikuwa, na tena ndiye alitoa, huyu ni Yesu, endeni mumsulubishe. Tena akaenda akasema ni yeye anaitwa Yesu. Wakati ambapo aliposulubiwa, Waislamu wengine wanasema hakukufia hapo msalabani, ati alisirahi tu. Sasa tunauliza hapo msalabani, Yesu ukiwa hapo msalabani ulisirahi ama ulikufa? 19:33 Yohana 33 Yohana
19:33, kitabu ni cha Yohana.
inasemaje?
Biblia inasema hivi, lakini walipomjia Yesu
Walipomujia Yesu amefanyaje?
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Kumbe Yesu msalabani alikuwa amefanyaje?
amekufa.
Basi mtu wa kusema Yesu msalabani hakufa ni muogo. Kwa hivyo wale Waislamu wa pale msikiti wa pale waogo, wale wengine wapo chini bado waogo, na kama ni wa kweli wakanyage kwa hiyo kiti kieleweke. Kama ni wa kweli wakanyage kwa hiyo kiti, wakalie hiyo kiti. Wakikalia hiyo kiti, hapa ndio kitaeleweka, ijulikane bichi na bifu. Sasa kwa sababu Yesu amekufia msalabani, aliendelea kukaa msalabani ama alitolewa msalabani akapelekwa kaburini? Luka 23:52 inasemaje?
Inasema hivi 23:52, kitabu ni cha Luka.
Soma.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio ambalo ndio kumbe ule mtu alimchukua Yesu akamweka wapi?
Katika kaburi, katika kaburi,
Akamweka wapi? Na Yesu alikuwa amesema kwa hiyo kaburi atatoka siku ya ngapi?
siku ya tatu.
Tuende kwa hiyo kaburi tuangalie ni hivyo hivyo siku ya tatu alifufuka ama bado wako kaburini. 28:5 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi 28:5, kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika, si Muhamadi, malaika sasa akawaambia wale wanawake,
musiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa munamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
msiogope nyinyi, mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kumbe Yesu alifufuka kama alivyo.
Sema.
Yaani kama kuna kaburi ya ajabu kwa hii dunia ni kaburi ya Yesu, maana haina mifupa. Ya Muhamadi mifupa bado, ya Daudi mifupa bado, ya Ibrahimu mifupa bado, lakini kaburi ya Yesu Haina mifupa, kwa sababu alikufa na akafufuka. Kwa sababu hiyo nini kinafanyika? 14:9 Warumi.
14:9.
Warumi
Inasema hivi katika 14:9 kitabu ni cha Warumi.
inasema nini? Tupe habari.
Nimefika mahali hapo.
Inasema nini?
Inasema hivi 14:9, maana Kristo
Hey, maana Kristo
alikufa akawa hai tena,
alikufa akawa hai tena.
kwa sababu hii
Kwa sababu hii
awamiliki waliokufa
anawamiliki waliokufa, yaani wote walio hai na wote waliokufa.
na walio hai pia.
Yule atakayesimama kama mhukumu wao ni Jesus Christ. Muhammad anagojea kuhukumiwa na Yesu wote, maana Yesu alikufa na akafufuka. Alipofufuka alienda wapi? Kashmiri. Maana wengine wanasema alienda Kashmiri, India. Yesu alipofufuka alienda wapi? 1:9-10 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi 1 mstari wake wa 9 na 10, kitabu ni cha Matendo.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, akisha kusema hayo,
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitizama, akainuliwa
akainuliwa.
wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ndiyo,
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
ndiyo wenye wakasemaje? Enyi watu wa Kisumu leo,
mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
ndiyo huyu Yesu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni.
atakuja jinsi hiyo hiyo mulivyomuona akienda zake mbinguni.
Unaona, alionekana akienda, ataonekana akirudi. Unajua kuna watu wengine nao hii kanisa ya Repentance and Holiness nayo ni matatizo. Maana wanasema kuna kitu inaitwa secret rapture. Hiyo ni urogo. Na kama wewe unaenda kanisa ya Uori, usicheke Waislamu. Maana mtapatana na Waislamu gome moja. Na kama unapinga kiti iko hapo. Sasa Yesu alifufuka na akaenda mbinguni, atawahi kufa tena? 6:9 Warumi. Yesu hatawahi kufa tena, atakuwa hai milele na milele. Soma hii.
Inasema hivi 6:9, kitabu ni cha Warumi, tukijua ya kuwa Kristo
Ndio. Tukijua ya kuwa Kristo
akishafufuka katika wafu
akiisha fufuka katika wafu,
hafi tena, hafi tena, hafi tena.
ati basi Yesu yuko hai milele na milele, hatawahi kufa tena, ako hai milele na milele. Muamini Yesu akuokoe. Muhamadi hata kuokoa, maana Muhamadi anasema mwenyewe anagojea hukumu, anagojea siku ya adhabu. Korani 10:102 anasema hata mimi Muhamadi ninagojea hukumu pamoja na wanaogojea. Sasa mtu anagojea hukumu tena unamfuata? Hebu soma.
Basi wanangoja jingine,
Basi Muhammad anasema basi wanagoja jingine,
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
ila kuajia siku ya mfano ya siku ya adhabu.
zilizowafika watu waliopita kabla yao. Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
Sema Muhammad, ngojeni siku ya adhabu. Katika kumbe Muhammad yako pamoja na wanaogojea nini?
kuja kwa Yesu, adhabu.
Hapana, anagojea adhabu. Sasa kama watu ambao wanagojea adhabu, Muhammad na yeye anagojea adhabu, wewe nawe unayefuata Muhammad leo unahitajika ufanyeje? Pika mchuzi yake hapo hapo.
Inasema hivi katika mchuzi wake, ukimuona mwenzio amenyolewa
Hey. Hey. Ukiona Muhammad yako jikoni, hey, ufanyeje?
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi katie maji upesi kichwa chako,
Basi hata wewe Muislamu tia kichwa chako maji, hata wewe
kwani nawe utanyolewa kama alivyonyolewa.
utakwenda kwa jehanamu kama Muhammad.
Kama kuna Muislamu anapatikana hii Kisumu na yeye ni mkweli, akanyage hapo. Akanyage. Naomba hiyo kiti ibaki hapo bila mtu. Hiyo kiti ni ya Waislamu hiyo. Saa hii mimi najua hapa ni kwa gari za Mombasa, nikienda hapa ninapataka hapo. Sijui wamehama wameenda hapa. Akae hapo. Kaa hapo kwa kiti. Mada ya leo, Yesu alisulubiwa ama hakusulubiwa? Kaa hapo. Msikitini mnasema Wakristo ni makafiri, wanasema Yesu hakusulubiwa. Kaeni hapo. Ndio hao Wakristo wamekuja. Wakristo wamekuja ndio hao. Kaeni hapo kwa hiyo kiti. Muislamu yupi anayepatikana kwa mji huu wa Kisumu anayekubali kuongea na Wakristo leo? Tuko hapa, hatuna kivua, maandiko tu. Kuna Muislamu atakubali? Mubatizwe nyote kwa jina la Yesu. Wameacha Uislamu? Aya, wameacha kabisa, muache kabisa Uislamu ikome. Kanisa kayani, msikiti ikiwezekana igeuzwe iandikwe church. Waislamu waje hapo. Karibu kwa hiyo kiti. Haya, mpe maiki. Mpe maiki. Asalamu alaikum.
Salamu.
Mimi naitwa Francis Dasha na mimi ni Mkristo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Unaitwa nani?
Hassan.
Hassan. Hassan, bila shaka wewe ni Muislamu. Tuko na mada ya siku ya leo inayohusiana kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Wewe unasemaje?
Kabla ya hiyo mada na kuomba nikuulize.
Unataka uniulize swali?
Na
Karibu sana. Swali yoyote uliza. Na utumie microphone kwa sauti ya watu wakusikie.
sawa.
Naam.
Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Francis Dasha.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Wa kutoka nchi gani?
Mimi niko hapa hapa tu Kenya, nakaa mji wa Nakuru.
Unaomba kanisa gani?
Mimi naomba kanisa linaitwa Seventh Day Adventist Church.
Sawa. Seventh Day makao yake kuu inatoka nchi gani?
Hey. Makao yake makuu ya SDA iko Marekani.
Amerikani.
Ndiyo.
Yesu anatoka nchi gani?
Yesu amezaliwa Jerusalem, nchi inaitwa ya Uyahudi Israeli.
Full stop.
Naam.
Yesu anazaliwa wapi?
Israeli.
Na wewe kanisa lako linatoka wapi?
Siri natoka, umeniuliza makao.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa kutoka tena imeigilia wapi?
Sawa. Makao makuu ya SDA iko Marekani.
Iko Marekani. Ndiyo.
Yesu ambaye wewe unamfuata anatoka wapi?
Yesu nimekuambia anatoka Israeli na yeye ni Myahudi.
Israeli. Jibu swali yenye nauliza.
Israeli.
Sawa.
Naam.
Yesu anatoka Israeli, si ndio?
Ndiyo.
Vipi Yesu na Ukristo tena ukuje utokee Amerikani?
Haya, swali kwako.
Nijibu kwanza, usiulize swali na nimeuliza swali.
Hata nisiuliza na umeuliza.
Nimeuliza swali.
Aya, mpe huyo.
Nijibu inatakikana.
Mpe huyo. 21 23 Mathayo.
21:23.
Mathayo.
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makohani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema,
Hawa ni watu walimwendea Yesu wakati alipokuwa akifundisha, wakasemaje?
ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Yesu ameulizwa swali kama vile umeniuliza. Haya, Yesu jibu.
Naye akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja.
Kumbe Yesu aliulizwa akasema, kabla sijajibu na mimi nitafanyaje?
Nitawauliza
Kwa hivyo na mimi nimuulize kabla nitafanyaje?
kabla hujajibu.
Mpe maiki. Sasa mimi naomba hivi, maana mimi ni mfuasi wa Yesu na ninajitia kwa nia ya Yesu.
Ni sawa? Ni sawa? Ni sawa?
Naomba mimi kabla sijakujibu nikuulize swali. Wapi imeandikwa makao makuu ya Wakristo lazima iwe Israeli? Imeandikwa wapi?
Hapana. Mimi ni Mjaluo, si ndio?
Naam.
Eh?
Naam.
Inakuwaje tena Ujaluo utokee Kiambu?
Huyo Ujaluo ni kabila, sio dini. Ama Ujaluo ni dini?
Hapana, hapana.
Nauliza hivi, ngoja. Ujaluo ni dini ama ni kabila?
Bwana, sawa, bwana.
Nijibu tu.
Hiyo ni mfano
Ujaluo ni kabila ama ni dini?
hiyo ni Ujaluo ni ukabila.
Tunaongelea ukabila ama dini?
Hapana, hiyo nimekuletea mfano upate kenye nauliza.
Unanipea mfano ya kabila na tunaongelea mambo ya dini?
Bana, sikiza, ulitaka Mwislamu akuje, si ndio? Hapa tunataka tuelimishiane.
Ni kabisa, na ni vitabu zinatumika.
Sawa, sawa, tunataka tuelimishiane, si ndio?
Naam.
Nimekuuliza Yesu anatoka Israeli, si ni kweli?
Si nimekujibu?
Yesu anatoka Israeli, si ni kweli?
Ndio.
Si ndio? Ukristo inatakikana itoke Israeli.
Kwani ilitoka wapi?
Wewe ndio unafaa utoe.
Mpe huyo 29 mstari wake 3:29, kitabu kinaitwa Galatia. Wacha nikwambie hivi. Hebu anzie 28. Saa hii hakuna Mkikuyu na Mjaluo ama Myahudi na Mkamba. Soma usikie. Unajua wewe unaogelea kabila. Mimi naogelea imani. Sasa sikia hapo.
Hapa
Hapa.
hapana Myahudi.
Wala
Inasema hapa hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
wala hey, hey, maliza. Hey, twende. Hey, katika tunashikanishwa hivi. Hakuna Myahudi sasa na Mjaluo. Mpe maiki. Hiyo ndio Ukristo sasa. Tunaunganishwa hivyo.
Bwana Francis, wacha hii swali nakuuliza ni rahisi sana.
Sujibu basi kama sijakujibu.
Haya, basi nataka katika mjibu katika hajajibu swali, si ni kweli? Bado hujajibu swali.
Ndio nasema hivi, kama sijajibu jibu.
Lakini kwa kuwa maneno yako unataka utumie Biblia kulenga swali langu, sawa.
Sasa mimi nauliza hivi, sijajibu.
Sawa,
Wewe ndio unajibu, toa jibu.
ndio hii sasa hivi nakuuliza Bwana Francis,
Ongezeni kiti hata huyo akae hapo. Ongeza kiti hapo. Ongeza kiti hapo. Hapa lazima kitaeleweka. Haya, twende kazi.
Kwa mujibu wa Biblia naomba utoe aya ya kusema kuwa Yesu alikuwa Seventh Day.
Haya, mpe huyo 14:6 Yohana. Hawa watu.
Inasema
Kwanza seventh day unahitajika ujue ni nini. Seventh day ni wenye wanafanya ibada siku ya saba. Ndio inaitwa seventh day, ambaye ni Sabato. Si ndio ameuliza? Si anataka mahali Yesu ni seventh day? Luka 4:16 ndio huyo.
Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
16. Hapo Siku ya nini? Kama mpe anaenda ibada siku gani Yesu?
Haujajibu swali.
Ona huyu.
Hapana.
Wewe, kwani Sabato sio seventh day?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sabato ni nini? Nakusikia.
Sabato ni umesema unaomba kwa
Nasema Sabato maana yake nini?
mara ya kwanza nikikuuliza.
Nauliza koja kidogo. Unajua tusibishane, tuelewane kwanza tafadhali.
Ngoja.
Umesema unaitwa nani?
Hatubishani.
Umesema unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Hassan.
Hassan.
Naam.
Sabato ni seventh day.
Mara ya kwanza nikikuuliza unaomba kupitia kanisa gani? Uliniambia
Si nimekuambia?
kanisa lako ni SDA.
Ndio.
Ndio. Sawa. Ndio nikakuuliza katika mujibu wa Biblia, toa andiko linalosema kuwa kanisa ndo SDA.
Hujauliza hivyo. Hiyo ni swali ya pili.
Hapa
Uliuliza hivi, ngoja nirudie swali yako. Uliuliza wapi Yesu ni seventh day?
hapana, hapana, hapana. Wewe sikiza, wewe
Uliza swali ya pili. Swali ya pili.
unajibu ya kuwa wenye wanaomba siku ya saba. Sijauliza hiyo. Wapi katika mujibu wa Biblia inasema SDA kanisa ndo kanisa la kweli?
Kwa hivyo kuna kanisa la kweli, si ndio? Haya, ili ngoja kidogo.
Kwa sababu
Ili tu kwanza tulitafute SDA kwa Biblia. SDA maana yake
wewe ndo tuambie SDA maana yake.
inaitwa Seventh Day Adventist Church. Seventh Day ni siku ya saba. Adventist ni wanaogojea Yesu arudi, church ni kanisa. Sasa ni kama unauliza wapi watu wanaitwa watu wa Sabato Jumamosi wanagojea kurudi kwa Yesu church. Ni kama unauliza hivyo. Ni hivyo.
Hapana, hapana.
Wewe kama ni hapana, SDA maana yake nini?
Mimi sijui, ndo nataka
Sasa hujui na nikikwambia usikii.
Kenya ya kuuliza utoe
Haya, sasa kwa sababu mimi sasa sijajibu, mimi naomba nikuulize swali. Wewe ni Muislamu?
Muhammad ni mtume wa Mungu,
Muhammad ni mtume wa Mungu.
alitumwa na Mungu.
Naam.
Kwa andiko gani?
Sawa.
Kwa andiko gani? Haya, nijibu.
Nakujibu. Kupitia Quran, Muhammad ameteremshiwa Quran akatuletea sisi wanadamu
Aliteremshiwa na nani?
na malaika Jibril.
Na Jibrili. Mpe nimuulize Muhammad.
Ngoja nikujibu.
Mpe nimuulize.
Ngoja sijamaliza. Ubaya yako wewe unajua mingi.
Mimi unajua huu ni mkutano ya dini eh?
Nimeuliza swali.
Nimeuliza andiko hivi, wapi Muhammad ametumwa na Mungu? Ukasema hivi, Hassan, ukasema hivi, Hassan, umesema hivi, Muhammad aliteremshiwa Qur'ani na Ejo Jibrili na malaika Gabrieli, si ndio?
Sawa. Tunasema Quran ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hey. Hey. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa andiko gani?
Quran, narudia tena, ni maneno yameteremshiwa kutoka kwa Mungu kumfikia Muhammad
Kwa andiko gani?
kwa Quran yenyewe.
Haya, mpe 2:97 Qur'ani. Mimi nauliza Qur'ani, kweli wewe Qur'ani umetoka kwa Mungu? Sasa wewe utuambie kati ya wewe na Qur'ani nani muongo? Haya, soma 2:97.
Inasema, inaitwa Suratul Baqara.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amesema Qur'ani imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Haya, Qur'ani yenyewe hata iongee. Soma.
Sema, sema aliyekuwa adui wa Jibril,
Sema. Hey. Aliyekuwa adui wa Jibrili basi
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
mpe. Kumbe yule aliyekuwa adui wa Jibrili.
Unajua,
Hey.
kwa hawa wenye hawajapata tafsiri ndio watapiga makofi.
Imesemaje hapo?
Nimesema kwa aliyekuwa adui wa Jibril, ina maana yule adui wa Jibril.
Nani? Ndiye aliteremsha nini? Ndiye alifanyaje?
Utasikia boss, boss, boss. Usi.
Ah, mimi nisomee, mpe hiyo Qur'ani asome.
Hapana, huyu mwenyewe asome, huyu mwenyewe asome.
Eh, haya wacha isomwe, alafu wewe uongee. Wewe uongee, asome, wewe uongee, mpe.
Alafu
Mimi sitaongea, asome wewe uongee.
sawa.
Haya mpe.
Alafu hii ni hebu ni Qur'an gani?
Eh. Haya soma. Haya soma.
Geuza.
2:97.
Tafsiri ya nani?
Inaitwa Qur'ani tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani.
Sawa. Sasa nataka pia nikupatie kitu kimoja.
Eh.
Hii Qur'an umesema ni Qur'an tafsiri ya nani?
Eh. Ya Al-Muhsin Al-Barwani.
Al-Muhsin Al-Barwan.
Ndio.
Kwa hivyo Al-Muhsin Barwan hii ni translation yake.
Eh. Eh.
Unasikia?
Eh.
Kuna Qur'an na kuna baadhi, kuna maQur'an na kuna matranslation tofauti tofauti.
Ah, tusome Kiarabu.
Unapata?
Tusome Kiarabu.
Ngoja, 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 ngoja.
Eh. Nimegoja.
Usiwe na haraka.
Nimetulia.
Unasikia? Utatufundisha Bible, lakini Qur'an hautatufundisha.
Ah, mimi hapa hiyo utasema hapo. Hiyo Qur'ani iko hapo, lazima tusome. Unataka kuingia kwa hiyo msitu. Mimi nataka hivi.
Ndio nasema
Wewe umesema tusisome tafsiri.
hii
Tafsiri ni Kiswahili. Kiarabu ni tafsiri.
Quran, hii maneno ambaye amesoma tafsiri ya nani?
Nijibu swali. Eh. Haya, soma Kiarabu. Kiarabu si tafsiri. Soma Kiarabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Kul. Aha. Mpe maiki. Maana yake?
Tuambie maana yake.
Aya, mpe huyo. Mpe huyo, mimi nikutafsirie. Paulo.
Naam.
Unasoma, unatafsiri.
Ndio.
Haya, soma.
Qul, sema, man kana, aliyekuwa, aduwwan li Jibrila, adui wa Jibril, fa innahu nazzalahu, basi
Kul. Sema. Man kana. Eh. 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 Eh.
yule.
Tafsiri ndio hajaelewa.
Ah, wewe.
Hapana.
Haya, mimi nauliza hivi. Nauliza hivi. Nauliza hivi basi. Hiyo nimeona ni gumu kwako. Leo tukitaka kuenda Nairobi na wewe, na hapa Kisumu kuna gari, dereva mmoja hajui Nairobi. Gari ziko mbili.
Gari ziko.
Mmoja dereva hajui Nairobi, ingine dereva anajua. Unaweza pata gani? Ya mwenye anajua, si ndio?
Mimi najua.
Si ndio? Sasa huyu Muhammad na Yesu Wote wawili ni mitume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kati ya Yesu na Muhammad, nani anayejua kile kitakachofanyika ama kile tutakachopewa siku ya mwisho? Muhammad anajua?
Uliza swali yako tena.
Nauliza, siku ya mwisho, siku tunatarajia uzima wa milele, kati ya Yesu na Muhammad, nani ambaye anajua kama tutapata uzima wa milele siku ya mwisho? Muhammad anajua kama tutapata uzima? Hebu mpe huyo 46:9 Qur'ani. Wewe Mtume Muhammad vipi? Unajua kama tutapata uzima ama hatutapata? Soma hiyo.
Inasema 46:9 Qur'ani.
Hey. Ndio.
Nimefika mahali hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi katika Suratul Ahqaf, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Hey. Muhammad sema, mimi Muhammad si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui
Hey.
nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Nitakavyofanywa mimi mpe. Muhammad anasema hajui vile atafanywa, wala sisi tukimfuata vile tutafanywa. Anasema hivyo. Sasa kumbe Muhammad hajui vile tutafanywa, si ndio? Haya, mpe huyo tuulize Yesu. Wewe Yesu, na wewe unasemaje? 10:10 Yohana.
10:10 kitabu ni cha Yohana.
Yohana. Aha.
Biblia inasema kitabu kitakatifu pumzi ya Mungu.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi katika 10:10 kitabu ni cha Yohana Injili.
Aha. Inasemaje?
Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Hey, mwivi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi nilikuja
Mimi Yesu nilikuja.
ili wawe na uzima, kisha wao nao tele.
Hey, mpe. Yesu anasema alikuja tupate nini? Eh? Yesu amesema alikuja tupate nini? Uzima. Muhammad na yeye anasema hajui vile atafanyaje? Atafanywa, si ndio? Kati ya Yesu na Muhammad ni dereva ni gari gani tutapanda?
Ni Muhammad. Sikiza boss.
Eh? Eh?
Sawa.
Si ni Yesu?
Hata nauliza swali.
Uliza.
Mara ya kwanza ulisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh. Kabisa.
Si ni kweli?
Eh.
Kwa sababu gani unasema Yesu mwana wa Mungu?
Mpe huyo. 10:36 Yohana.
Amwaminie mwana. 10:36.
10:36 Yohana.
Inasema hivi katika 10:36.
Ameuliza kwa sababu gani mimi nasema Yesu ni mwana wa Mungu? Si ndivyo ameuliza?
Ndio.
Haya, soma.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi.
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ninasema Yesu ni mwana wa Mungu maana yeye alisema ni mwana wa Mungu. Mpe maiki.
Sawa.
Alisema hivyo.
Sawa.
Na wewe kwa nini unasema si mwana wa Mungu?
Kwa sababu Adam ni mtoto wa nani?
Hata ni mtoto wa Mungu. Na wewe?
Adam ni mtoto wa Mungu.
Si ndio? Ni mwana wa Mungu bado.
Kwangu Adam si mtoto wa Mungu.
Ni wa nani?
Adam ni mtu wa kwanza ameumbwa na Mungu.
Akiumbwa akiwa mtu anakuwa mwana wa nani?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hazai.
Mwana Mwenyezi Mungu hazai. Kwa nini hazai?
Mwenyezi Mungu ni yeye aliye hai, msimamizi wa milele na milele.
Haya, nipe andiko Mungu hazai.
Ngoja kwanza. Vipi hiyo si mpaka nikupe andiko. Akili zako Mwenyezi Mungu amekupa.
Mpe huyo niulize Mungu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe unaenda katika tendo lako na mke wako ndio upate mtoto. Sasa vipi Mungu atazaa?
Haya, mpe huyo. Si umesema Mungu hawezi kuwa na mwana?
Mungu azai.
Haya, mpe huyo. 3:38 Qur'an. 3:38 Qur'an. Amesema Mungu wao hana watoto, hazai. Haya, soma
3:38.
kitabu cha Qur'ani.
Inasema hivi katika Suratul Imrani
3:38. Hata kwa mujibu wa Qur'ani bado Yesu ni mwana wa Mungu. Soma hiyo kwanza.
Pale pale Zakaria
Zakaria sasa ndani ya Qur'ani
akamuomba Mola wake akasema,
alimuomba Mungu wake akasemaje?
Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Mola wangu, Mpe. Zakaria anaomba nini?
Mpe maiki, chukua maiki. Zakaria naomba nini?
Zakaria anaomba mwana kwa Mwenyezi Mungu.
Kutoka kwa nani? Kwa hivyo kwa Mungu kuna nini?
Hapana. Hapana. Sikiliza.
Hakuna.
Sikiliza tena nakwambia. Sikiliza. Sikiliza. Sisi sote ina maana ni wana wa Mungu.
Si ndio? Wewe unakubali wewe ni mwana wa Mungu?
Unapata? Sikiliza, mimi ni mja wa Mungu.
Wewe si mwana wa Mungu.
Hiyo mwana Mwenyezi Mungu azai.
Mwenyezi Mungu azai, mpe huyo nimuulize Mungu. Wewe Mungu unazaa? Yakobo 1:18. Unajua wewe unasema Mwenyezi Mungu azai na ni maneno yako. Hata si gazeti wala si nini, si Korani, ni wewe tu. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, Yakobo 1:18.
Hey. Inasema nini?
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika mstari wa 18, kwa kupenda kwake mwenyewe
Hey. Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu kwa Mungu, mpe maiki.
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Mungu alifanyaje?
Hiyo ni Biblia.
Alifanyaje?
Sikiliza, ndio maana kukuja katika kanisa lako ni ngumu, kwa sababu maandishi yenye unatoa, vipi mimi nitazaa Mungu pia azae?
Hey. Hey. Kwa hivyo wewe uamini Biblia? Hey. Biblia imesema Mungu ametuzaa kwa
Ndio sababu nakwambia kiakili zangu Mwenyezi Mungu amenipa.
hey. Hazai.
Mwenyezi Mungu hazai
Haya, mpe huyo. 19:19 Qur'ani sasa.
Inasema
Hapo uchomoki. Hapo lazima ujibu. Hapo uchomoki hapo. Soma 19.
malaika akasema,
Huyu ni malaika mnamuita Gabrieli. Anaambia Mariamu. Malaika akasema,
mimi ni mjumbe wa Mola wako
Huyu Mariamu anaambiwa na malaika, mimi nimetumwa na Mungu.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Nini? Hey. Haya, mpe maiki. Huyu malaika anaenda kwa nani? Kwa Mariamu. Ametumwa na nani?
na Mungu
Ampe Mariamu nini?
mwana mtakatifu.
Mtakatifu. Huyo mwana malaika alitoa wapi?
Sikiliza,
Sikiliza nini? Malaika ametumwa na nani?
nisikilize. Jibril kumkujia Mary alimletea habari ya kuwa Mwenyezi Mungu anaenda kumpa mtoto.
Mpe huyo. Rudia andiko. Usiweke maneno yako kwa mdomo.
Sikiliza.
Tafadhali, hebu chukua pea na maiki hapo.
Sawa, kidogo kidogo.
So ngoja andiko lisomwe nikupe maiki. Uongee kile kimeandikwa, si akili zako. Soma hiyo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana, ili nikupe mwana.
Hey. Ni nani? Ili si maneno. Mpe. Hapo imesema maneno ama mwana.
Mwana.
Basi huyo mwana malaika alitoa wapi?
Nasema hii translation unaye, una translation nyingine.
Iko wapi?
Hapa
Iko wapi hiyo ingine? Iko wapi hiyo ingine?
ni sawa. Ni sawa.
Unataka tusome tafsiri gani? Ibn Kathiri, Yusufu Ali, ama unataka tusome gani?
Nataka uipate ya kuwa nasema Mwenyezi Mungu sawa sawa, Quran sawa.
Wewe ndio unasema. Korani inasemaje? Korani imesemaje?
Nataka unielewe. Hapana, si kubishana.
Ajisomee mwenyewe. 19:19 Korani mpe. Hawa Waislamu ndio nawaambiaga.
Mwalimu,
Una kitu hapa anasema utoe hapa. Dofu hiyo.
hapana.
Sijui dofu. Haya.
Mwalimu,
Naomba hivi.
nasema hivi.
Haya ni maneno ya Mungu tunaongea, si yako.
Mwalimu,
Korani iko hapo, Biblia iko hapo. Tuongelee vitu vimeandikwa. Nimetoa andiko.
namaliza nikisema hivi.
Hakuna kumaliza. Kwanza naomba uniambie, hiyo Korani imesema malaika alitoa mwana kwa nani?
Sikiliza. Kila kitu, kila jambo linalofanyika katika hii dunia ni kwa sababu ya Mwenyezi
Kabisa.
Mungu. Unapata?
Kwa hivyo huyo mwana ni wa nani?
Ndio sababu nikasema kila kitu linalofanyika linafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sijakataa.
Unapata?
Huyo mwana
Kwa hivyo Jibril akikuja kwake Mary, angetumia neno gani kama si kumpa mwana?
Ametumwa na Mungu ampe Maria nini?
Mwana.
Huyo mwana.
Kama si kumletea mwana, neno gani?
Sasa huyo ndio nasema hivi. Malaika Gabrieli alipokuja alisema nimetumwa na Mungu nikuletee nini?
Mwana.
Huyo mwana nani alitumana?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni wa nani?
Lakini haimaanishi Mwenyezi Mungu anazaa. Nataka unipate Mwenyezi.
Kwa nini ujibu swali wewe?
Sawa, nimekwambia inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo huyo mwana ni wa nani?
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni wa nani?
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Akitoka kwa Mwenyezi Mungu ni wa nani?
Haimaanishi Mwenyezi Mungu anazaa. Haimaanishi Mwenyezi Mungu anazaa.
Haya, swali lingine.
Wacha ni
Hey. Haya. Kwanza kidogo namsalimia mwenzake hapo. Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi ni Jobodi John.
Jebodi John.
Jobodi John.
Jebodi John.
Yeah.
Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Inayesema MSDA sio Mkristo.
Haya, toa.
Timotheo wa kwanza 4 uanzie mstari wa kwanza tuone kama ni Wakristo au sio.
Haya, soma. Haya, twende.
Hata wamepigana hapa Kenya ya kutosha.
Haya, nafikiri ukija hapo, si maandiko iko hapo. Twende sasa na maandiko. Kwanza yako ni gani? Mkristo wa kanisa gani?
Kanisa ni la Kristo.
Oh, kanisa ni la Kristo. Nishakuelewa. Ah, soma.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukrani.
Hey. Hey. Ndio. Eh. Ndio. Hey. Hey. Aha. Hey. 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 Haya, mpe maiki. Ndio hiyo.
Jambo la kwanza, MSDA pamoja na Muislamu wote wanasubiri adhabu. Kwa sababu gani? Wa SDA wanaambia watu wasile vyakula vingine ambavyo Mungu amepeana ili watu wapokee kwa shukrani. Sasa ndiko inasema hayo ni mafundisho ya masetani. Jambo la pili, ya kwanza tuanze na majani chai.
Chakula gani?
Mtu kama anafanya kazi kwa kampuni ya majani chai, akitoa fungu la 10, pasta anachukua na majani chai hawakunywi. Watapataje fungu la 10 ya majani chai kama hawajakunywa hiyo chai?
Haya, mimi naomba andiko lenye umelitoa.
Wanasema chai hawakunywi.
Ngoja kidogo.
Hilo andiko, wacha tu niongee alafu tutaongea.
Tafadhali.
Hiyo andiko, asante.
Naomba hivi, maneno yako mimi sitaki. Mimi nataka maandiko.
Ndio.
Kama unajenga hoja ujenge kwa andiko. Karibia hapo.
Asante.
Andiko limesema hivi, wale ambao wanawazuilia watu wajiepushe na chakula.
Waziri. Na vyakula. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Majani ni chakula?
Ni kinywaji.
Si chakula.
Nyama ni chakula.
Ngoja kabla tujaenda kwa nyama, wewe umeongelea majani.
Hiyo ni kinywaji. Asante.
Majani ni chakula?
Ni chakula maana tunaitumia.
Ni chakula majani.
Si ndio?
Unakula unashiba.
Sina siba, hata nilikunywa chai sasa nimesiba.
Watu wangapi wanakubali hiyo?
Chai haiwezi shibisha mtu.
Watu wangapi ambao wanasema chai majani utakunywa ushibe?
Unaweza kunywa chai bila majani chai ndugu yangu.
Ngoja kidogo, tukubaliane.
Tuseme tu ukweli.
Ngoja kidogo, tukubalia.
Hapa Kisumu kweli ndugu yangu.
Ngoja kidogo tafadhali, tafadhali.
Watu watumii chai.
Ngoja kidogo. Chai inaingia kwa kinywaji, sawa eh?
Ndio.
Hapo imeongelea nini?
Vyakula.
Vyakula, sawa eh? Sasa tuweke kinywaji kando, tutakuja pale, tuende kwa chakula sasa. Kati ya SDA wanakataza watu waepukane na chakula gani ambaye Mungu amekubali? Sasa tuende hapo.
Nyama.
Nyama gani?
Wamesema nyama, nilipata WSD wanafundisha.
Mimi ni wa SDA nakula nyama.
Asante.
Hey, SDA gani wanasema watu wasikule nyama?
SDA kama nakula nyama hapo sasa sijui, lakini wewe ndio utasema.
Ah, mpe huyo. Haya, mpe huyo. 1:14 kitabu kinaitwa Malaki. Malaki 1:14 umeongea uongo. Biblia inasema usimsujudie jirani yako uongo. SDA haijawahi kataza mtu kula nyama. Lakini SDA inazungumzia kitu inaitwa afya. Hata ukienda kwa daktari anaweza kukwambia nyama ina maradhi. Sasa amekwambia usikule, kula kwa kutaka kwako, lakini hakuna mahali Biblia imesema mtu asile nyama. Lakini kuna mahali Biblia imesema usile nguruwe, usile ngamia. Hiyo SDA wanakataza, maana Biblia imekataa. Lakini zile nyama ambazo Mungu amekubali, SDA haijaikataza. Mimi ni SDA, nakula nyama, nakula kuku, nakula samaki, nakula mbuzi, nakula ng'ombe. Kwa nini wewe umeongea uongo? 1:14 kitabu cha Malaki.
Inasema lakini
Hey. Ndio. Hey.
alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Mpe alaaniwe mtu mfanye kufanyaje?
Mwenye kudanganya.
Na wewe umefanyaje?
Wewe umedanganya mwanzo. Wewe umesema wewe ni MSDA, Na unajifanya kwamba wewe ni Mkristo.
Nimedanganya nini?
Unaweza kuwaje MSDA na wewe ni Mkristo, ndugu yangu?
Ngoja kabisa. Kwanza Mkristo maana yake nini?
Ya. Mkristo maana yake ni nini?
Hey. Hey.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 16:18.
Ngapi? Haya, soma.
Tusikilize hapo hiyo kanisa kwanza.
Sijauliza kanisa. Usiniambie hata katika mwabau nitajenga kanisa. Sijauliza hivyo. Nimeuliza Mkristo maana yake nini? Sijauliza kanisa mimi.
Mkristo ni kukuwa na tabia ya Ukristo.
Ate Ukristo.
Ya.
Ukristo iko wapi kwa Biblia? Hebu nipe jina Ukristo kwa Biblia.
Mkristo.
Naomba jina Ukristo kwa Biblia. Unajua watu, wacha niwaambie Wakristo.
Hebu ngojea tu mwanzo nitasoma hiyo andiko.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi naomba jina Ukristo kwa Biblia.
Asante. Mkristo.
Jina Ukristo lipatikane.
Petro wa kwanza 4, wacha nikupee.
Kunyeshe mvua ya makuburi.
Wacha niangalie andiko tu kidogo.
Jina Ukristo. Si niyo amesema?
Mkristo.
Soma.
Mkristo, Mkristo, wacha nione.
Sijauliza Mkristo, wewe umesema Ukristo ama sivyo? Amesema Mkristo inapatikana, nitakupa.
Mkristo iko
Mkristo, lakini Ukristo haku.
hapo ni kwa
Sasa ndio nauliza Mkristo ni mmoja. Maana yake nini?
Wakristo ni wengi.
Wakristo ni wengi. Sasa mimi nauliza wewe ni mimi ni Mkristo mu SDA.
Na wewe ni MSDA ama ni Mkristo? Umewacha SDA.
Ngoja nitakutoa nje.
Ndugu, kabla hujanitoa, munielewe tu brother.
Nauliza hivi swali.
Asante. Wacha hivi kidogo ndugu yangu.
Sikiliza kidogo. Ngoja kidogo.
Usiepe swali ndugu.
Naomba tuweke order.
Kwa nini umetaka niswali swali lako vizuri ya Asante.
Tuweke order. Naomba tuweke order, alafu nikikuuliza swali ujibu, ukiniuliza nijibu. Sawa eh?
Sawa.
Nauliza Mkristo maana yake nini?
Ndugu, swali ya kwanza hujajibu. Mbona unaepa swali?
Gani?
Nilikuuliza swali ya kwamba wewe ni Mkristo au ni SDA? Ukasema wewe ni MSDA brother.
Ngoja huyo, mpe huyo.
Asante. Wacha tu niongee alafu sikia ndio ujibu.
Mpe huyo kwanza nikuonyeshe.
Unielewe vizuri. Mimi nimejitambulisha kama Mkristo. Wewe umejitambulisha kama MSDA ambaye headquarter yenu iko Amerika. Ulijibu huyu ndugu ya kwamba makao yenu makuu ni Amerika.
Na usiniweke maneno kwa mdomo.
Na mimi ni Mkristo na makao yetu makuu ni mbinguni.
Usiniweke, ngoja kidogo.
Hiyo ni tofauti.
Usiniweke maneno kwa mdomo. Mimi huyu ni Muislamu wa Mkristo. Mimi nauliza hivi, mimi Wakristo hawa ni mashahidi wangu. Tangu nikuje hapa ninazungumzia Wakristo na Waislamu, ama nimezungumzia wa SDA? Sasa mimi ni Mkristo mu SDA. Sawa eh? Na kama haujui Ukristo ni nini, nitakufundisha. Na kama unajua Mkristo maana yake, uchukue microphone uniambie maana ya Mkristo ni nini. Kama hujui uniambie tukufundishe. Maana ya Mkristo nini?
Unaona, mimi nataka tufundishane. Maana asante.
Nijibu swali. Nimeuliza hivi.
Unielewe hivi brother, mambo ya Mungu tumesema tunaongea mambo ya Mungu.
Nauliza hivi.
Ikiwa umekubali kwamba utakuwa Mkristo leo, wacha nikusomee andiko ili utoke SDA ukuje kwa Ukristo ndugu.
Ngoja, naomba hivi. Ona huyu mtu. Una shida gani bwana? Umekuja tubishane ama tufundishane? Mupe maiki, nimekupa nafasi ya tatu.
Asante.
Nauliza swali kwako. Nini maana ya Mkristo?
Ni kukuwa na tabia ya Ukristo.
Ukristo wapi kwa Biblia? Jina Ukristo toa.
Yaani sio Ukristo, ni kuwa na tabia ya Kristo, ya Kristo.
Toa andiko hapo. Naomba hivi. Kwa hivyo Kristo wanaomfuata wanaitwaje?
Ya wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu.
Kwa jina lingine mpe huyo 9:41 Marko. Unajua hawa watu kazi yao ni kubisha ama kupiga dhehebu fulani kwa shuki tu. Unaweza kuwa na shuki ya SDA, hiyo pelekea wao. Hapa ile kitu tunahitaji ni maandiko na hoja. Soma 9:41 Marko.
Inasema hivi,
Inasemaje?
kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji.
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Unaona, Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Sasa naomba andiko yako, naomba wewe, hata si andiko, uniambie wa SDA ni wafuasi wa Kristo ama si wafuasi wa Kristo? Jibu hiyo.
Ufunuo 17 mstari wake wa 3.
Haya, soma.
Wa SDA sio wafuasi wa Yesu.
Ni wafuasi wa nani?
17:3.
Hey.
Akanichukua katika roho hata jangwani, akanionyesha mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ndio. Ya makufuru mwenye na pembe haya mpe. Nimekuulizaje?
Jina SDA ni jina la makufuru, aliko katika maandiko.
Nauliza swali. Hebu mpe huyo. 18:13 Methali. Hiyo inaitwa dawa na kutibu nayo kwanza. Nikikuuliza swali ujibu. Soma hiyo.
18:13.
Hey.
Inasema hivi katika 18:13 kitabu cha Mithali, Biblia inasema yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu.
Hey. Cha Methali inasemaje? Hey. Yeye ajibuye kabla hajasikia na nani?
Inasema hivi ni mpumbavu na aibu kwake.
Hey. Na mpe, nimekuuliza nini? Umeelewa swali nilikuuliza?
Rudia swali.
Nilikuuliza hivi, wa SDA ni wafuasi wa nani?
Ndio. Ni wafuasi wa Amerika, watu wa Amerika.
Andiko. Andiko.
Sasa munyamaze basi ni support.
Andiko.
Unajua yangu ndio Matendo 4:11 soma.
Naomba andiko. Aya, mpe asome. Matendo nini?
Matendo 4:11 na 12.
Aya, soma.
Inasema kitabu cha Matendo 4:11 na 12.
Nasemaje? Ehe.
Biblia inasema hivi, yeye ndiye jiwe.
Aha.
Inasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awe yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Aya, mpe.
Hakuna jina jingine. Jina ni la Yesu Kristo. Jina la SDA aliko katika orodha ya Biblia. Ndio sababu tunasema hivi ndugu, jina ambayo tunatumia ni jina la Yesu.
Nauliza, nimeuliza hivi, nimeuliza swali.
Ukiwa MSDA sasa lazima umkubali Kristo katika maisha yako.
Nauliza hivi. Kwani sijakubali?
Hujakubali maana wewe ni MSDA.
Nauliza kwanza kabla tujaenda huko.
SDA imeanzishwa lini? Maana kanisa la Yesu imeanzishwa wakati ya mitume, na SDA imeanzishwa mwaka 1860.
Na ngoja kidogo. Nauliza hivi.
Wakati huo wenye walikufa kabla ya SDA wataenda mbinguni ama wataenda?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo brother yangu. Maiki ni yako, mpe maiki. Maiki ni yake. Nini maana ya seventh day?
SDA maana ya Secret Drinking Association.
Ngoja na
Secret Drinking Association.
wewe, huyu mtu mlevi.
Ufunuo 17, wacha nieleze.
Wewe ni mlevi. Umekunywa pombe.
Ufunuo 17
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sijakuuliza hivyo. Sijakuuliza maana ya SDA. Nimekuuliza maana ni nini maana ya seventh day?
ni siku ya saba.
Siku ya saba.
Seventh day.
Seventh day.
Siku ya saba.
Siku ya saba ni sabato ama si sabato?
Ya. Siku ya saba ni Sabato.
Kuna watu ngoja kidogo.
Na sio dini, ni sherehe ya Mungu.
Nauliza hivi.
Asante.
Kwa Biblia kuna watu wengine walikuwa wa sabato.
Ndio. Kama mimi ni msabato.
Wewe ni msabato. Kwa hivyo unaitwa seventh day.
Mimi ni Mkristo wa Sabato.
Wewe unaenda sabato ambaye kwa Kiswahili inaitwa, Kizungu inaitwaje?
Mimi naenda Sabato siku ya saba kwa Kiswahili.
Kwa Kizungu.
Ni seventh day.
Kwa hivyo wewe ni seventh ambaye
Mimi ni Mkristo nashiriki siku ya saba, lakini sio dini. Pata andiko brother. Wacha nieleze. Wacha nieleze jambo moja.
sasa hii
Asante.
ninajua. Sasa mimi nauliza hivi.
Wacha niongeze andiko moja.
Ngoja kabla hujaongeza, sasa unaongeza nani akauliza?
Asante.
Mimi nauliza hivi.
Ndio.
Kuna mtu amewahi kusema SDA ni dini?
Ni dhehebu.
Ni dhehebu.
Ya.
Sasa ikiwa dhehebu, wewe mnakuwa dhehebu?
Ya. Dhehebu, mimi ni Mkristo.
Hauna dhehebu.
Dhehebu ni la Kristo, ndiye alianzisha dini lake.
Ndio nasema, kwa hivyo hiyo dhehebu ni ya nini?
Ya. Ni ya Kristo, sio ya SDA.
Ni ya Kristo. Ni ya Kristo, si ndio?
Ndio.
Yenye mnaenda siku gani?
Siku ya saba.
Ambaye kwa Kizungu inaitwaje?
Seventh day.
Na mnangojea kurudi kwa nani?
Kwake Yesu.
Kwa Kizungu inaitwa Adventist. Kweli si kweli?
Ni kweli, ni kweli hiyo.
Kwa hivyo nyinyi mnaenda Sabato na mnangojea kurudi kwa nini?
Ehe. Kurudi kwake Yesu Kristo.
Tukisema kwa Kizungu nyinyi Seventh Day Adventist, tutakataza.
Lakini sio ya Amerika. Sio ya Waamerika. Ya, hii ya Waamerika ndio hapana.
Sasa Marekani wana naam. Jina la kanisa lako inaitwaje?
Wakorintho wa kwanza 12:67.
Jina ya kanisa lako inaitwaje?
Wakorintho wa kwanza 12:67 na 68.
Mupe asome.
Alafu wengine warudi nyuma hapa hivi.
Mrudi tu nyuma.
Rudini nyuma.
Hatuwezi enda SDA. Kwanza wanapigana, tunakuwa kwa Kristo.
Sasa wewe hata ni
Kwa Kristo kuna
wewe kwanza ni wa SDA. Wewe tayari. Maana wewe unaenda Sabato Seventh Day. Unangojea kurudi kwa Yesu Adventist. Sasa sema ati mimi siitwi mkate, naitwa bread. Sasa wewe tukakuelewaje? Hey, haya amesema kanisa lake liko wapi? Soma hiyo tusikie. Kanisa lake mahali linapatikana.
12:27 wa Korinto wa kwanza inasema hivi, katika aya yake 27 Biblia inasema, basi nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila umoja peke yake, na viungo kila umoja peke yake.
Ehe. Inasemaje? Eh. Ehe. Eh.
endelea 28.
Inasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, katika kanisa.
Eh. Eh.
Sio SDA.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Kwanza
Wa kwanza mitume,
endelea.
Inasema hivi, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano.
wa pili manabii. Eh. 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 Ehe. Haya, mpe maiki kwanza. Ulisikia swali?
Nilisikia swali
Uliulizwaje?
kuhusu dini lako na yangu.
Uliulizwa kanisa lako linaitwaje?
Kanisa langu ndio limesomwa hapa. Umesikia andiko?
Limeitwaje?
Umesikia vile amesema?
Limeitwaje?
Wacha nisome kama hujasikia. Andiko limesema hivi: basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Sisi, sio wewe, wewe bado SDA. Haya, na viungo kila kimoja peke yake, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisa miujiza, kisa karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Sasa
Iko katika mwili wa Kristo.
hapo kwa hiyo mtiririko.
Kumaanisha, brother, wacha nikuelimishe kidogo.
Eh.
Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa sio SDA. Sasa ikiwa wewe ni mwili, wewe ni kiungo cha mwili, wewe kuja kama mikono, mimi nije kama miguu, na tuunganika katika mwili wa Kristo na tujenge kanisa la Kristo.
Haya, mimi nauliza hivi.
Sio SDA wala
Mimi nauliza hivi. Kwanza kanisa si nyumba.
yes. Ni kweli na sio SDA.
Kanisa ni ngoja kidogo.
Ndio.
SDA hata wewe ni wake. Wewe uko SDA wewe.
Sio hii ya Amerika, ni ile ya Biblia.
Maana sasa ni sawa, lakini inaitwaje?
Seventh Day Adventist katika Biblia.
Habari iko wapi? Inaitwaje?
Seventh Day Adventist.
Abasi.
Sio hii ya Amerika.
Sawa kabisa.
Endelea sasa.
Sasa tuko pamoja.
Asante.
Kumbe uko kwa hiyo.
Ndio.
Hata sisi tuko kwa hiyo.
Ndio.
Hiyo ya Biblia ndio tuko.
Ndio.
Haya, sasa mimi nauliza hivi.
Ehe.
Maana kanisa si jengo.
Ndio.
Kanisa ni watu ambao wanakusanyika mahali.
Ehe.
Katika hiyo kanisa kuna vipawa ambavyo vimetajwa hapo.
Ehe. Kweli.
Sasa tunauliza yenyu inaitwaje?
Ehe. Waefeso 1:20-22. Soma sasa.
Tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Hiyo ndio jina. Waefeso 2:20.
Waefeso 1:20.
Haya, sawa, twende hapo tutoe hiyo jina hapo.
Inasema hivi,
Na isiseme vitu zingine, itoe jina la kanisa yenu hapo.
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamuweka kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo.
Haya, mpe.
Haya, Kiswahili sikusumbue. Sasa wacha nikusomee. Huyu amepoteza. Sikia ndiko sasa. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, na kila jina SDA iwezi fikia jina Kristo. Ndio sababu tunaadhimisha Kristo, maana ndiko imesema. Wacha nieleze hapo. Yesu amesema, mimi nitakapoinuliwa juu nitavuta wote waje kwangu. Ndugu yangu, wacha nikuambie, hakuna jina jingine tumepewa chini ya dunia, iwe ni SDA, iwe ni hii ya Uori, sijui ya Islami, wote wameanguka, Yesu amesimama.
Nauliza swali.
Yesu.
Imepewa jina gani?
Yangu ni Yesu.
Oh, yako ni Yesu.
Yes.
Kwa hivyo kanisa lako linaitwa Yesu.
Kanisa ni mwili wa Kristo. Ndiyo Yesu.
Kwa hivyo kanisa, ngoja kidogo.
Mimi ni kiungo cha huo mwili. Ndiyo.
Nauliza hivi,
SDA ni Babeli, Babylon.
kanisa lako ana kanisa lenu linaitwa Yesu, si ndio?
Ndiyo. Kanisa letu ni Yesu. Asante. Hakuna jina jingine.
Linaitwa Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo kanisa yenu mnaendaga kanisa linaitwa Yesu.
Yesu.
Oh.
Hata Yesu, wacha nisome andiko moja tu alafu niwache hapo.
Tumeelewa.
Yesu amesema, asante.
Umeshajibu, ushajibu, ushatujibu. Kanisa lako linaitwa Yesu, tumeshajua.
Niongeze andiko moja.
Mnatakaje? Naomba mkuwe na oda. Ulize nani? Haya, muulize.
Tunajua hapa Kisumu yote. Hakuna penye hatujui, si ndio? Atupeleke saa hii tutakubali hata kulipa fare. Penye kanisa yake imeandikwa Yesu.
Tupeleke hapo. Liko pande gani lenyu? Haya, nataka kukuja. Mpe maiki.
Mmekubali nisome andiko ama mmekataa?
Watu wanasema hiyo si andiko. Hiyo ni swali, hiyo ni swali wanauliza.
Mmekubali nisome andiko ama mmekataa?
Ngoja kidogo brother.
Nijibu tu.
Sasa swali yenye ameuliza swali hivi.
Asante. Ndio.
Anasema hapa Kisumu wanajua kila mahali.
Ndio. Ni kweli.
Wanataka hapo kwa hiyo kanisa yenu, wanataka kwenda.
Asante.
Iko wapi?
Kwa sababu hawa ni watu wa mwili na hawaenendi katika roho, wanataka vitu vya mwili. Andiko inasema tunapoongea vitu vya roho ni upuzi kwa watu wa mwili. Tunaposema kanisa la Yesu sio kitu inayoonekana kwa macho ya nje, maana andiko imesema hivi ndugu, unapotaka kujiunga na huo mwili wa Kristo, wewe unajikana wewe mwenyewe, unaingia katika mwili wa Kristo.
Hebu mpe huyo nikuonyeshe. Wakolosai 4:15. Hapo kwanza kuna kanisa lilikuwa ndani ya nyumba fulani. Sasa wewe kanisa lenu liko kwa nyumba gani?
Kwa nyumba yangu kuja.
Oh, inakuwa kwako. Basi. Basi ashakubali. Amesema kanisa liko kwa nyumba yake. Kwa hivyo ni yeye na mke wake na watoto. Hiyo ndio kanisa yao hivyo sasa. Haya, swali lingine ni tumesharidhika. Tusharidhika. Haya sawa, soma andiko. Mimi nishakuelewa. Nini hiyo? Filemoni 1:1 kwa kanisa lililoko ndani ya nyumba yako. Soma. Haya, mimi ile kitu nimeshajua ni ya kwamba kanisa yao inakutanaga kwa nyumba yake. Kwa hivyo nyinyi mkikubali saa hii ujumbe mwenye anahubiri hamtatoshea kwa nyumba yake. Hamwezi toshea. Yeye labda akae na mke wake na watoto. Ah, soma hiyo. Na watoto wa plot. Soma Filomena.
Inasema hivi, Filemoni 1:1, hata wakati wa corona simulisanyika kwa manyumba yenu. Wacha nisome. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu na Filemoni mpendwa wetu, mtenda kazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako.
Aha.
So kanisa, sikia, sawa, kanisa ndio inaenda kwa nyumba ya fulani, sio wewe kwenda kwa kanisa.
Nyumba yake si nyumba yako, nyumba yake ni sawa.
Na nyinyi MSDA mnasema mnaenda kanisa.
Sasa
Nyinyi ni waongo kulingana na maandiko.
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Waongo.
Hakuna, tafadhali, tafadhali, nyumba haitwi kanisa, sawa eh?
Mnaenda kanisa au kanisa linakuja kwa nyumba yako? Waongo.
Sasa yenyu kwa sababu haina watu ndio mnatoseaga kwa nyumba. Sasa yetu tunahubiri, watu wengi wanakubali, hawawezi wakatoshea kwa nyumba yangu. Sasa tunaendaga mahali tunatoshea, unaona eh?
Andiko inasema njia
Sasa yenu hiyo yenu kwa sababu haina watu ndio mnakaa kwa nyumba yenu.
kwenda usikani.
Haya, asante. Naam.
Swali ya mwisho.
Swali ya mwisho.
Mimi kwake swali ya mwalimu ametuambia mzuri kuomba kwa nyumba yake, si ndio?
Muulize. Naam. Mpe, chukua microphone uulize.
Mwalimu ametuambia mzuri kanisa yake iko kwa nyumba yake. Nataka tupe idadi ya watu wanaomba kwa nyumba yake.
Haya, kwa hiyo nyumba yako kuna idadi ya watu wangapi?
Kulingana na msemo wa Yesu, Yesu amesema wanapo wawili au watatu wakikusanyika.
Kwa hiyo mko wangapi? Wameuliza hivyo.
Mimi kwetu tuko watatu, mimi, mama na watoto.
Oh. Aka.
Mwalimu, ni yeye, bibi na watoto wake lazima wamfuate.
Ni hivyo tu. Sasa hiyo huyo hata ashajibu.
Asante. Kwa hivyo wanapo wawili au watatu, badala ya kuenda kwa SDA ya watu wa Amerika, kuja kwa Yesu ndugu.
Asante. Wamekusanyika. Kwako ama tuanze ingine kwa nyumba yetu.
Ukizaa watoto unaanza kanisa. Hii dunia ina maneno. Ukioa uzaa watoto, kanisa ndio hiyo imeanza rasmi. Haya, sasa nataka niseme ya kwamba ndugu zangu, Bwana aweze kuwabariki sana. Watu wangapi ambao wanaona ya kwamba mkutano huu uendelee? Mkutano iendelee. Sasa mimi niko na shughuli ambaye iko ya dharura, lakini mkutano bado inaendelea. Ila mimi naweza nikakimbia kwanza mahali ambapo siwezi nikakosa, imekuja dharura tu. Lakini ninaenda nakimbia Nairobi na ninarudi kesho, Mungu akipenda. Lakini vifaa nitaacha hapa. Na kwa sababu hii ni kazi ya Mungu na nimepatwa na dharura yenye siwezi kuepukana nayo, ninawaomba tafadhali ndugu zangu mnichangie angalau niweze kuweka gari yangu mafuta nikimbie, maana nikisema niende na gari za barabarani itakuwa ni gumu kwenda na kurudi kwa haraka. Na kwa sababu mkutano ni mkutano ulio na faida ya watu hapa, ninaomba tuweze kupata na mahali muweze kuniwekea mahali tu, mnichangie kile ambaye mtu wako nacho niweze kupata mahali. Tafadhali
Leta beseni hapa.
tafuta mahali Paulo, tafuta mahali. Alafu hapa tuko ugenini bado, tafuta mahali tunaweza weka. Mwenye ambaye ako na sadaka yake aweze kutuwekea. Na ninawaombea Mungu aweze kubariki kazi ya mikono yenu, ili tunapofanya kazi hapa tusije tukapungukiwa. Muweze kuwa na upendo kwetu, mtoe kile ambaye Mungu atawabariki nacho. Asante, Mungu akubariki kabisa. Asante. Asante. Ndugu zangu, unapoweka sadaka yako hapo ijapotea, iko kwenye kazi ya Mungu bado. Umehusika pakubwa na sadaka yako. Maana haya maneno ya lazima tuyafanye, na shughuli zetu bado lazima tuweze kushughulikia. Kwa hivyo nimepatwa na dharura yenye itafanya nikimbie alafu nirudi. Kwa hivyo Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Kesho mada itakayekuwa kesho kutwa itakuwa ipi njia sahihi ya Mungu, ama iko dini ya Mungu ya kweli duniani? Ndio tutaweza kuwa nayo siku ya tarehe 8. Asante, Mungu awabariki.